Oa mwanangu, mambo vipi?
Baridi vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Jeje.
Jeje. Jeje, unapatokea kipande gani?
Vingunguti Machinjioni.
Vingunguti Machinjioni. Vingunguti Machinjioni, wewe unajishughulisha na issue gani?
Utafutaji tu mimi ni dereva.
Utafutaji. Dereva wa nini?
Bajaji.
Unaendesha bajaji. Bajaji unapakia wapi mwanangu?
Machinjioni hapo hapo.
Hebu tuelekeze kwa namna moja ama nyingine, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo madereva bajaji hususan ni wa upande huu hapa wa Vingunguti?
Changamoto ni nyingi sana.
Kama vipi?
Askari, changamoto kubwa sana ni askari.
Askari kwenu ndio changamoto kubwa. Sasa askari wanakuwa ni changamoto kubwa kwa namna gani? Yani kwamba mnapakia overall au yani mnapakia kinyume na utaratibu au inakuwa ni vipi?
Hamna, so kama kila muda tunavunja sheria. Hapana, muda unakuta kwamba upo sahihi lakini hivyo yani kwamba na wenyewe nao wanatafuta. Wenyewe ni nao ni watafutaji.
Aha. Kwa hiyo sosi kubwa ni kwamba wao wako kazini na nyie mko kazini.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo kila mtu apate.
Kila mtu apate.
Hebu tuelezee kwa namna moja ama nyingine, wewe kwa utaratibu ambao unauona wa utendaji wenu wa kazi wa bajaji wa maeneo haya hapa ya Vingunguti, utaratibu ambao mnaenda nao kama madereva bajaji mnaenda nao mko sawa au kuna issue gani ambayo nyie mnataka msaidiwe kabisa na serikali kutoka kwa namna moja ama nyingine, kama ni ushauri au miundombinu yoyote, ili mradi nyie mfanye kazi kwa uhuru sana?
Mimi nadhani kwamba ni ushauri wangu kwamba huu maoni yangu tuwekee sehemu, yani tuseme yani kama ni stendi kwamba hapa ya bajaji kwamba ni hapo bwana, hapa ndio sehemu mtu akitaka bajaji kwamba tunapatikana hapa sehemu maalum, mazingira sio kama hapa tunapaki barabarani.
Yani muwe na stendi yenu kama nyie. Aha. Yani kwamba
Kwa sasa hivi ni kwamba tunapaki tu barabarani yani.
ina maana kwamba sosi iliyopo, sosi kubwa ni kwamba sehemu ambayo nyie mnapaki sio sehemu rasmi kwa nyie kupaki bajaji zenu.
Ya, yani hata yani traffic road akipita kwamba unakuta unapata kesi ya nani ile kupaki ovyo barabarani, ya yani kitu kama hicho.
Aha. Kwa hiyo changamoto kubwa inayowakosti nyie wa madereva bajaji wa maeneo ya Vingunguti ni kwamba eneo maalum ndiyo hakuna la kupakia bajaji, si ndio?
Ya, ya.
Okay, Charlotte kwa wanao wangapi ambao unawafahamu wewe? Wape Charlotte wana ambao wewe unawajua sana, waambie wanangu shavu la kutosha.
Na mwanangu mmoja anaitwa Ugaso anapatikana Chatoni, na mwanangu na mama yangu, salamu zote kwa mama yangu Mama Nurati, ana baya.
Ehe. Ehe. Eh. Eh. Okay, wanangu, hii hapa ni Haymar TV, tunazidi kusubscribe na kucomment channel yangu ya YouTube vizuri sana tuwezavyo, kwa sababu mambo ndo kama tumeanza, na hizi hapa moment zote ni za kila wiki, na tunazidi kukumbushana kwamba Instagram, TikTok pamoja na Facebook unaendelea kunifollow kule kati, alafu mambo mengine yanakuwa ni mule mule. I'm go by the name wanaitaga Haymar Official, Leo Sama Pempe unamwitaga Mjamaika. Shout out to you. I see ya.